Msikilizaji wetu wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM, popote pale ulipo, tunakuja tena kwako katika masaa haya, wakati adhimu kabisa na wakati ambao ni wa pekee kwa maisha yetu, na tunakualika kwa namna ya pekee popote pale ulipo. Ninatambua baadhi yenu Mungu amekuwa mwaminifu kwenu, mnasikiza matangazo haya na mikutano hii maridadi mkiwa majumbani, wengine mnasikiza mkiwa makazini, wengine mkiwa mnaendesha gari, wengine mko ndani ya vyombo vya usafiri, wengine mkiwa mnafanya jambo fulani, wengine wakiwa wanalima, wamefungulia hii redio wanasikiza maneno matakatifu ya Mungu popote pale ulipo. Wengine uko hospitali umelala, inawezekana uko nyumbani umelala, ni mgonjwa, lakini umeamua kufungulia mikutano hii maridadi. Ninakwambia kwamba hautapungukiwa na kitu chochote. Mikutano hii imeandaliwa kwa ajili yako, na Mungu ana mpango wa pekee kwa maisha yako, ya kwamba usiangamie isipokuwa upate ukweli wa neno lake. Siku tena ya leo tunakualika kama kawaida yetu, Sinai Kwaya tuko hapa.
Amen.
Jina langu ni Mchungaji Mshitu, naendelea kukualika kwa namna pekee ukasikie kila Mungu anachohitaji kuongea na kila mmoja wetu, na kwa sababu hiyo ninakuletea wazo tena. Darasa la Sinai wakaona ni vyema tuwe na mkutano wenye kichwa cha somo kinachosema usikate tamaa, usikate tamaa, utashinda. Na tumesema ushindi ni hakika. Tuna Yesu Kristo ambaye anatushindia. Siku ya leo tena kama kawaida yetu, kitabu kile cha Yohana 16 mstari wa 33 ndilo neno letu kuu limetoka pale. Yohana 16 mstari ule wa 33, maandiko matakatifu yanasemaje? Msomaji wangu, karibu usome.
Asante ndugu mchungaji.
Ndiyo,
Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33, maandiko matakatifu yanasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
ndiyo, yanasemaje? Hayo nimewaambieni mwe na amani ndani yangu.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ulimwenguni mnayo dhiki. Mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu hivyo leo somo letu linasema waliokufa wanaenda wapi?
Amen.
Waliokufa wanaenda wapi? Hilo ndio somo letu la leo. Kama nilivyowaambia, nimekuwa na maswali mengi ya wasikilizaji. Haya ni maswali ambayo wasikilizaji wetu wameuliza. Sasa na mimi nitakuwa naendelea kuyajibu kwa namna ya pekee. Siku iliyopita tumekuwa na swali jingine tukalijibu, na leo tena swali nasema waliokufa wanaenda wapi? Tuombe. Asante Mungu wangu unaishi juu mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya kutupatia tena siku ya leo, na kwa sababu ni wewe ni mwema wa kila kitu. Wewe ni rafiki yetu, wewe hutufunulia mahitaji yetu kila siku. Wewe mpatia nafasi ya kusikia maneno yako. Leo tena kamsikilishe msikilizaji, kampatie afya ya moyo, kampatie hekima ya kufafanuliwa na Roho Mtakatifu na kupambanua ukweli na uongo. Leo tena ni somo makini ambalo linahitaji tujifunze namna ambavyo Mungu wewe unahitaji watu wakuelewe. Fungua bongo zetu, nipatie hekima mimi, tunapofika mwisho ya somo hili tukapatie utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Siku ya leo somo la leo linasema waliokufa wako wapi? Wanaenda wapi hawa watu wanaokufa? Je, wanaenda wapi? Yapo maelezo mengi sana. Wanaokufa wanaenda jehanamu, wanaokufa wanaenda mbinguni, wanaokufa wanazikwa, wanaokufa. Je, Biblia inasemaje waliokufa wako wapi? Siku moja mhubiri mmoja, mhubiri mashuhuri, alihubiri. Alipokuwa anahubiri kanisani kwake, akahubiri katika hisia kali sana, na hata waumini wake wakawa wanasikiliza kile ambacho anakifundisha. Na katikati ya mahubiri yake, moja kati ya maneno mazito akawa anasema ya kwamba kila muumini wa kanisa hili kuna siku atakufa. Na kwa sababu huyu mhubiri alikuwa anahubiri katika namna ya mvuto sana, lakini pia akiwafanya wasikilizaji wake wa katika namna ya kusikia kwa makini. Wao wasikilizaji wakasikia, wasikilizaji wakaenda kusikia, na namna alivyokuwa akiongea alitia hamasa katika fikra za watu, lakini hamasa hiyo wakati fulani iliwapeleka katika kuyatoa machozi yao, kwa sababu maneno yake yalikuwa yanatia huruma, yalikuwa yanaleta wazo la pekee ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye atabaki duniani bila kufa. Na hivyo akawa akitamka, akifika anasema kila muumini wa kanisa hili atakufa. Maneno hayo yaliwauma watu. Watu wakawa wanalia, wanatoa machozi, wanafanyaje? Lakini katikati ya mkutano huo alikuwepo rafiki mmoja ambaye yeye alikuwa anatabasamu sana. Na alipokuwa akitabasamu sana, huyu mchungaji akashikwa na taharuki. Kwa nini watu wote ndani ya eneo la kanisa na ndani ya ibada wanatoa machozi, wanahuzunika ya kwamba maneno yanasema mchungaji kweli siku moja atatimia, kwamba wajiandae, Mungu muda wowote anaweza kuruhusu maisha yao yakasitishwa, wajiandae maisha yao kama mujibu wa kitabu kile cha Zaburi ya 90 ya kwamba siku zetu ni siku miaka 70 tukiwa na nguvu umeeleka. Biblia inasema vizuri, na katika muktadha huo ya kwamba tupate moyo wa shukrani, tuwe na uwezo wa kuzihesabu siku. Huyu rafiki akisikia maneno hayo, yeye anatabasamu. Mara ya kwanza mchungaji akasema, mara ya pili, ya tatu mchungaji akasema kuna shida hapa. Akaamua kumfuata rafiki. Kama rafiki, ni kana kwamba huelewi ninachokifundisha. Mimi nimesema kila mmoja ndani ya kanisa hili atakufa, kila muumini atafariki. Wewe unaonekana tabasamu. Akamwambia mchungaji, kama kuna mtu aliyekuelewa kuliko wote ndani ya eneo la kanisa na ndani ya ibada hii ni mimi. Mimi nimekuelewa sana. Mchungaji akasema umenielewaje? Akasema nimekuelewa, unasema kila muumini wa kanisa hili atakufa. Mchungaji, nina habari njema kwako. Mimi sio muumini wa kanisa hili. Na kwa sababu mimi si muumini wa kanisa hili, kumbe nina uhakika wa kutokufa. Rafiki yangu unanisikiliza, yawezekana ukafikiri kama rafiki huyo. Ikiwa Mungu atakupendelea sana, yawezekana hautakufa. Lakini kila mwanadamu ataionja mauti. Wathesalonike anasema sisi tulio hai, yawezekana kuna watu ambao Yesu atapatia kibali wasife mpaka atakapokuja. Ikiwa utakuwa ni mmoja wapo, tutakushukuru. Lakini nawaza wewe unanisikiza sasa hivi, Yesu akichelewa kuja miaka 50 kuanzia sasa, hivi ni ukweli utaendelea kumsubiria Yesu? Kweli Yesu atakuta? Kwa sababu wewe mwenyewe unajishuhudia magonjwa yanakutafuta. Una miaka 40, una miaka 30, jumlisha miaka 50 itakuwa mingapi? Bado tuna nafasi ya kumpatia Yesu maisha yetu. Sasa je, mtu akifa anakuwa na hali gani? Mtu anapokuwa anakufa anakwenda wapi? Kwa nini na una maana gani kuleta somo hili? Lakini jambo gani linatokea mtu anapokuwa anakufa? Tunapokufa tunakwenda wapi? Mbinguni, Jehanamu, toharani, sehemu gani hiyo tunatakiwa kwenda? Rafiki yangu nikwambie, Biblia ina majibu ya kwamba ndugu zetu waliokufa wako wapi. Nami ninakwenda kusoma fungu kitabu kile cha Ayubu 14 mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasemaje?
Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
Ndiyo.
Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie.
Ndiyo. Kwa Ayubu anaanza kututengenezea swali. Swali lake anasema mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Na kama ndivyo hivyo, kitabu cha Mwanzo kinaanza kutupatia hoja ilivyokuwa. Mwanzo 2 mstari wa 7.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. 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 Biblia inatuambia kwamba Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, mwanadamu akawa nafsi hai.
Mwanadamu akawa nafsi hai. Na kama mwanadamu akawa nafsi hai, kumbe Mungu alitarajia maisha ya mwanadamu yawe maisha ya milele bila kufa. Na kwa sababu hiyo Biblia inatupatia habari njema kama tulivyosoma kipindi cha pita, dhambi ilipoingia mwanadamu akafa.
Amen.
Kwa sababu ahadi ya Mungu anasema hakika mtakufa, na uongo wa shetani ukaonekana, na wanadamu wa kwanza kufa ni katika kisa cha watoto wawili wa mzee Adamu. Mtoto mmoja anaitwa Kaini, mwingine anaitwa Abili. Mmoja baada ya kuona sadaka yake imekubaliwa kwa Bwana, Abili sadaka yake Mungu alikubali, na Kaini sadaka yake Mungu hakuikubali. Kaini akashikwa na hasira, akaamua kumuua Abili. Na hapo ndipo mara ya kwanza huyu rafiki yetu Adamu anaanza kushuhudia kifo cha kwanza cha mwanadamu. Na kwa maneno kama hayo, Biblia inasemaje? Mwanzo kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 7, mtu anapokufa huwa nini kinatokea?
Kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Aha. Kwa hiyo kumbe mwanadamu anapokuwa anakufa anaenda mavumbini. Na tuelezea habari ya roho kumrudia yeye aliyeitoa. Lakini Biblia iko bayana kwamba roho mrudia Mungu ni kitu gani? Yakobo 2 fungu la 26. Tambo ya kwanza, mtu anapokuwa anakufa anaenda mavumbini, kwa sababu tumetokea mavumbini. Aha.
Kitabu cha Yakobo 2.
Ehe.
Yakobo 2 ngapi pasta?
Yakobo 2 mstari wa 26.
Sawa pasta, Yakobo 2 mstari wa 26.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ehe. Ehe. Imekufa. Kwa hiyo roho ya Mungu i katika pua. Yakobo 2:26 inasema, na kasawa iko katika pua, mwili pasipo roho imefanyaje?
Imekufa.
Imekufa. Kwa hiyo kama hakuna roho, mwili hauwezi kaenda kustahimili kuishi duniani. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kuna uhusiano kati ya mavumbi na pumzi ya uhai. Kuna uhusiano kubwa kati ya mwili pamoja na roho, pumzi ambayo Mungu ameiweka katika afya ya mwanadamu. Ayubu 27 fungu la 3 anasemaje?
Kitabu kile cha Ayubu,
27 fungu la 3 anasemaje?
Ayubu 27, kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Ndiyo. Ehe. Kwa hiyo uhai wa mtu ni katikati ya maelekezo ama ukuu wa Mungu ambao ameweka. Sasa roho kumrudia Mungu ni katika lugha nyepesi sana. Biblia haijawahi kusema kwamba roho inaelezwa kuwa ni uhai. Hekima au hisia baada ya mtu kufa ni pumzi ya uhai, namna kitu kingine. Na pumzi ya uhai ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu Mungu mwenyewe ndio pumzi ya uhai, yeye anajua namna gani anavyoipokea roho hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 4 anasema hivi, Mungu ni nafsi. Na kama Mungu ni nafsi, haishikiki. Hawezi kumshika Mungu ukamtunza Mungu sehemu fulani, hapana. Kwa hiyo mwili tunauona huu, na kwa sababu hatuwezi kuona roho, pumzi, mwili tunauona. Ndio mwanadamu anapokuwa anakufa ni sawa sawa. Mwanadamu haujawahi kuona upepo. Sidhani kama kuna siku ulishawahi kukutana na upepo sehemu yoyote, huwezi, isipokuwa vipo viashiria vya kujua upepo. Viashiria vyovyote unapoona miti inacheza cheza, hapo unajua upepo umepita. Kwa hiyo mwili unatupatia picha ya kwamba hawezi ukakaa wenyewe, kama alivyotuambia Yakobo 2 fungu la 26 kwamba mwili pasipo roho umekufa, na Ayubu 27 fungu la 3 anatuambia roho ya Mungu iko katika pua yangu. Kwa hiyo katikati ya mazingira hayo roho ya Mungu ikakaa katika pua za mwanadamu, manake uhai wa Mungu, maana uungu ukahusiana na mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa anakufa anaenda mavumbini. Nafsi ni nini sasa? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi.
Ya ardhi.
Akampuliza pumzi ya uhai, na huyo mwanadamu akawa nafsi hai. Nafsi ni kiumbe chenye uhai. Haleluya!
Amen.
Nafsi mara zote ni muunganiko wa vitu viwili, mwili na pumzi. Nafsi haiwezi kuwepo bila mwili na pumzi kuunganishwa. Neno la Mungu linafundisha kuwa sisi ni nafsi. Haleluya jamani!
Amen.
Na kama ni nafsi, sisi tuna muunganiko.
Amen.
Yeyote aliyeko hai ana vitu viwili, ana pumzi ya Mungu, lakini yeye anatokana na mavumbi. Je, nafsi inaweza kufa? Nafsi inaweza kufa? Ezekieli 18 fungu la 20. Soma rafiki.
Kitabu cha Ezekiel
Ezekieli 18 fungu la 20.
18 fungu la 20, neno la Mungu linasema,
Ehe.
roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndio. Ndio.
Maana hata roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndio.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanaye.
Ndio. Ndio.
Haki yake mwenyewe haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenyewe uovu utakuwa juu yake.
Okay. Aha, kwa hiyo kama maneno ndio hayo, tunajifunza kwamba kumbe mwanadamu yote mwenye uhai, uhakika wa kufa upo. Kitabu cha Ufunuo 16 fungu la 3 anasemaje?
Kitabu cha Ufunuo
Ndio. 6 fungu la 3
16 fungu la 3, neno la Mungu linasema, na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
linasemaje? Ehe. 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 Vikafa. Kwa hiyo chochote chenye uhai uhakika wa kufa upo. Achilia tu na mwanadamu. Ukimchukua mnyama yote ana mwili lakini ana uhai ndani yake. Tofauti ya mnyama na mwanadamu, namna ya kuweza kufafanua mambo, kuyapambanua mambo na namna ya utawala, Mungu amemwachia mwanadamu. Lakini Biblia inasema kinachowapata wanadamu na ndicho kinachowapata wanyama. Wote tunakufa, na kama tukifa, ngoja nikwambie rafiki yangu, katika lugha nyepesi, haijalishi utatafuta jeneza la milioni ngapi, haijalishi mtamjengea marehemu, haijalishi mtampiga pafyumu. Kwa lugha nyepesi, kama ambavyo mnyama anapokuwa anakufa anaonekana kama kibudu, anaonekana kama nyamafu, anatupu hapo, kama inavyotokea mwanadamu, hata kama angefanya mambo gani mazuri ya kumheshimu, anapokuwa amekufa, yeye anafananishwa na mnyama. Kwa hiyo, kwa mujibu huo, rafiki yangu, tunapokuwa tunakufa tunarudia ardhi. Ndio maana mpenzi msikilizaji, utaka kunielewa, fanya hivi: chukua mkono wako, chukua mdomo wako, puliza hapo kwenye kiganja cha mkono wako, alafu nusa hiyo harufu. Inatokea kufa kufa, inatokea harufu mbaya mbaya, inanuka nuka tu, lakini usiishie hapo tu. Acha kuoga ndani ya siku kadhaa, utajihisi kunuka harufu mbaya. Kwa sababu gani? Wewe umetokana na ardhi, uchafu katika maisha yako. Wewe ni mwanadamu, lakini wewe una uwezo wa kufa muda wote, kwa sababu wewe una uhai. Sasa kulingana na neno la Mungu, nafsi yoyote yaweza kufa. Sisi ni nafsi, nafsi zinazoweza kufa. Mwanadamu hufa. Biblia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 fungu la 15 na fungu la 16 linamwonyesha Mungu pekee ndiye hawezi akapatikana na mauti. Soma msomaji wangu.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 na 16, maandiko matakatifu yanasema, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa mwenyewe, yeye aliyehimidiwa mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Ndio. Yanasemaje? Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Yeye peke yake hapatikani na mauti.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumwona.
Amekaa katika, ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Heshima na uweza una yeye hata milele.
Vina nani?
Amina.
Haleluya. Neno milele milele maana yake kwamba yeye hana mwanzo wala hana mwisho.
Amen.
Maana yake yeye Mungu ndiye ambaye hawezi kufa. Na Mungu ni nani? Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Utaniuliza aliyekufa msalabani nani? Yule ni mwanadamu. Alikufa, lakini uungu ulikuwa umeshikamana na mwanadamu. Kwa rafiki yangu nikwambie, Dhana ya nafsi isiyokufa inapingana na Biblia inayofundisha kuwa nafsi hazina budi kufa. Rafiki yangu, maandiko matakatifu yanaendelea kutukumbusha. Maandiko matakatifu yanakwenda kutufundisha. Ikiwa tumeelewa kwamba kila nafsi itaonja mauti isipokuwa Mungu mwenyewe. Je, Biblia inatuambia kuhusiana na Mwanzo 3 fungu la 19?
Kitabu cha Mwanzo 3:19, neno la Mungu linasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Ehe. Watu wanaenda wapi sasa? 3:19, ndio.
3:19 ndiyo.
Ndio.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe,
Ndio. Ndio. Kwa maana u mavumbi wewe,
nawe mavumbini utarudi.
na kwa sababu wewe ni mavumbi, mavumbini utafanyaje?
Utarudi.
Utarudi. Mpendwa msikilizaji wangu, nikupatia habari njema ya kwamba mavumbini utarudi, ikiwa tu Yesu Mungu atakuamua kupatia nafasi ya kutokulala mauti, sawa, lakini mavumbini tutarudi. Sasa watu waliomo makaburini watasikia sauti yake. Kitabu cha Yohana 5 fungu la 28 na 29 kinatueleza kwamba watu wote walioko makaburini wataisikiza sauti ya Mungu. Maana yake ni kwamba Mungu anapokuja kufufua, afufui watu kutoka nao mbinguni. Hii inakinzana na hoja ya kidunia ya kwamba Mungu aweke roho za marehemu mahali pema peponi. Maana yake kwamba Mungu anaweza akaweka watu katika pepo, maana yake labda ni mbinguni ama kwa namna yoyote. Mungu anapokuja huja kuwachukua wanadamu duniani waliokufa na anakuja kufufua kutoka duniani. Kwa hiyo na wao wakishasikia sauti ya Mungu watatoka. Umeshapata Yohana hiyo 5:28 na 29?
Kitabu cha Yohana 5:28 na 29, maandiko matakatifu yanasema, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Ehe. Ehe. Ndio. Saa yaja. Ehe. Ndio.
Mstari wa 29, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ndio. Ndio. Ehe. Aha, waliotenda mabaya kwa kufufua nini?
Hukumu.
Hukumu. Kwa hiyo Biblia inatuambia ya kwamba katika muktadha huo Mungu atakuja, lakini walioko makaburi watatoka, na yeye atafanya kazi ya hukumu. Rafiki yangu, kitabu cha Matendo 2 fungu la 29 30 nasemaje?
Kitabu kile cha Matendo, Matendo 2,
Ndio. Ndio.
Matendo 2:29 na mstari wa 34, maandiko matakatifu yanasema, mstari wa 29, Matendo 2 inasema, waume ndugu zangu, mniwie razi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Nasemaje? Daudi ilikuwaje? Ehe. Ehe. Waume. Ndio. Ehe. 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 Subiri. Nani anasema maneno hayo? Ni Luka, si ndio?
Yeah.
Luka ndo anaandika maneno kama hayo, si ndio? Na anapoandika Luka maneno kama hayo, Luka anapoandika maneno hayo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, analeta hoja ya msingi sana. Na hoja yake ya msingi anapokuwa anaileta ni katika kila ambacho Petro alikuwa anakisema. Petro akisema katika siku ya Pentekosti. Na anapokisema Luka anaandika, lakini Petro anayasema yale ambayo yatokea, na Petro anaongea maneno haya akiwa duniani. Ndugu msikilizaji wangu, naomba uelewe, Petro aongei akiwa mbinguni, Petro anaongea akiwa duniani. Anasemaje? Rudia mafungu hayo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 29, maandiko matakatifu yanasema, waume ndugu zangu, mniwie razi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari ya baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Ndiyo. Yanasemaje? Waume. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Hata leo. Kwa hiyo anawaambia sasa kwamba kumbe kaburi ya Daudi liko wapi? Duniani, haliko mbinguni. Haleluya! Kwa nini tusiseme Mungu asante kwa kutupatia mafungu haya?
Amen.
Kwa sababu tupatia ufafanuzi ambao dunia inadanganywa. Kaburi la Daudi liko leo mpaka duniani, manake alizikiwa duniani, hayuko mbinguni. Kitabu kinachofuata, fungu linalofuata 34
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2:34, maandiko matakatifu anasema, maana Daudi hakupanda mbinguni.
2:34. Ehe. Ehe.
Kumbe Daudi hakupanda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Wa kuume. Kwa hiyo Daudi hakupanda mbinguni, manake kifo chake kilipotokea alizikwa hapa duniani. Sasa mpendwa msikilizaji wangu, tunapokuwa tunakufa, kuna nini kinachoendelea kati ya walioko hai na ambao wamekufa? Nini kinachoendelea? Karibu katika kusikiza kitabu na kusoma kitabu cha Mhubiri 9 mstari ule wa kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5, wa 6 na wa 10. Maandiko matakatifu yanasemaje? Kitabu cha Mhubiri.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5, maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena,
Ndiyo. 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 Yanasemaje? Kwa sababu walio hai wenyewe wanajua watakufa. Wafu hao hawawezi kujua neno lolote, hawana ijara wala baada ya kazi hiyo
maana kumbukumbu lao limesauliwa.
limekwisha kusaliwa kwa sababu wamekwisha kufa. Ehe.
Mstari wa 6 anasema, mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Hawana kumbukumbu.
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lifanyikalo chini ya jua.
Ehe. Duniani hadi.
Mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Mhubiri 9 mstari wa 10, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
Ndiyo. Nasemaje? Ehe. Lolote utakaweza kulifanya sasa hivi ukiwa hai.
ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Kwa nini? Wapi? Ehe. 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 Wapi? Wapi?
Kuzimu, kuzimu.
Kuzimu, kaburini. Kwa hiyo hakuna chochote kitachofanyika. Biblia inaeleza mambo ya msingi. Kuna wakati fulani watu wanaenda kupiga ramli, wanaenda kuongea na watu waliokufa. Biblia inasema hapana, hao wamekwisha kufa. Wengine wanaenda wanafanya ibada kwenye makaburi ya mababu, wengine wakizaa watoto, mtoto akianza kulia kidogo nasikia amekataa jina, ama aenda kwa babu akaongee na babu, alikubali jina lake. Huo ni uongo rafiki yangu. Aliyekufa amekufa. Wengine wanachukuaga pombe ama ni soda ama chakula, wanaenda wanaweka juu ya kaburi. Wakija asubuhi wakikuta chakula kimeenda, wanasema babu amekula. Ngoja niwaambie, huo ni uongo, ni uongo mkubwa. Aliyekufa, Biblia inatuambia kwamba hajui neno lolote, hana uwezo wa kula. Anaanzaje kula wakati damu yake imeganda? Anaanzaje kula wakati ameshakuwa mifupa? Biblia inatuambia waliokufa hawajui neno lolote, isipokuwa walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Zaburi 115 fungu la 17 anasemaje?
Kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, sio wafu wamsifuo Bwana,
Ndio. Yanasemaje? Ehe. Sio wafu wamsifuo Bwana.
wala wowote washukao kwenye kimya
Aha, sio wafu wafanyaje?
wamsifuo Bwana.
Wamsifuo Bwana. Rafiki yangu mpendwa unayetusikiliza, tukwambia kwamba hivi anayepata fursa ya kumsifu Bwana ni yeye aliye hai. Haleluya.
Amen.
Anapata nafasi ya kumshukuru Bwana, isipokuwa labda kama wewe umekufa. Bwana nikwambia rafiki yangu, una fursa ya kumshukuru Bwana ukiwa hai. Una fursa ya kumpatia Mungu nafasi ya kumwabudu ukiwa hai. Una nafasi ya kufanya mambo makubwa kwa utukufu wa Bwana. Una wakati wa kwenda kazini. Una wakati mzuri wa kupata watoto. Una wakati mzuri wa kupata mchumba. Una wakati mzuri wa kufanya mambo mengi, lakini ya kusali pia usisahau. Una wakati wa kumwabudu Mungu. Una wakati wa kutafuta fedha ikiwa tu uko hai, lakini ukishakufa huna neno lolote ambalo utalifanya. Maandiko matakatifu yanaendelea kutuambia ya kwamba walioko hai ndio wanaweza kumsifu Bwana, walioko hai ndio wanajua mambo yanayoendelea, wafu hawajui neno lolote. Sasa kitabu cha Ayubu 14 fungu la 12 na 21 inatuambia nini? Inatuambia nini? Mungu anasema wafu hawajui kitu chochote. Kivipi? Karibu tusome.
Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 12.
Ehe. Kuna nyakati ambazo je, tunaweza kuwasiliana na watu wa namna hiyo?
Sawa. Ayubu 14:12, maandiko matakatifu yanasema, ni hivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hawataamka wala kuamshwa usingizini.
Yanasemaje? Ehe. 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 Ndio. Ehe. Ehe.
Mstari wa 21, Ayubu 14:21, maandiko matakatifu yanasema, wanayefikiria heshima
Ehe. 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 Ehe.
wala yeye hajui, kisha hao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo Mungu katika maandiko matakatifu anatuonyesha namna ambavyo hali ilivyo mtu akishakufa na namna ambavyo hali inavyoendelea kuwa kwa wanadamu wengine wakiwa hai. Mhubiri 9 fungu la 6 anasemaje?
Kitabu cha Mhubiri,
Ehe.
kitabu kile cha Mhubiri 9 mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lifanyikalo chini ya jua.
Ehe. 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 Ndio. Ndio. Hawajui jambo lolote kama alivyosema mhubiri katika mafungu yaliyopitia. Rafiki yangu mpendwa na msikilizaji wetu, tukukumbushe ya kwamba sisi wanadamu ni kwa rehema za Mungu, na waliokufa wafu hawajui neno lolote, hawako mbinguni. Rafiki yangu, hawako mbinguni watu waliokufa. Nikupatia habari njema, wako duniani, wako makaburini wakimsubiria Yesu kuja mara ya pili. Kwa hiyo tunapatia wazo moja tu, wewe mwenyewe endelea kuamini Yesu Kristo ya kwamba ndiye ufufuo. Ndugu msikilizaji wangu, kitabu kile cha Zaburi ya 146 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanatuambia kuhusiana na wafu na watu walioko hai. Kuna uhusiano gani? Kitabu cha Zaburi 146 mstari wa 4 anasemaje?
Kitabu cha Zaburi 146 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, pumzi yake hutoka, hurudia
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Ndiyo. Aha. Kwa hiyo watu waliokufa hawezi kuwasiliana na watu walio hai, haiwezekaniki. Ndio maana Yesu katika kitabu kile cha Yohana 11 mstari wa 11 mpaka 14 anautangaza, anasema kifo kinafananishwa na usingizi. Kifo kinafananishwa na usingizi. Kitabu cha Ayubu 14 fungu la 12 anasemaje? Ayubu 14 fungu la 12 anasemaje?
Kitabu cha Ayubu
Ndiyo, kama Yesu anasema kifo kinafananishwa na usingizi. Je, Ayubu 14 fungu la 12 anasemaje?
14:12, maandiko matakatifu yanasema, ni hivyo mwanadamu hulala chini, asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hawataamka wala kuamshwa usingizini.
Ndiyo. Mwanadamu lala chini. Ehe. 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 Aha. Kwa hiyo kifo mbingu, Biblia inatamka pia inataja kwa jina kwamba ni usingizi. Na Ayubu anatuambia wakishalala wanasubiria siku maalum. Wafu watalala hadi siku ile kuu Bwana ya Bwana, mwisho wa dunia. Katika mauti wanadamu hawatajitambua kabisa, lakini tukubali ya kwamba ipo siku Yesu atakuja. Sasa itatokea jambo gani? Ikiwa atakuwa wamelala, nini kitakachotokea? Ufunuo 22 fungu la 14, Biblia inasemaje?
Kitabu cha Ufunuo 22:12, maandiko matakatifu yanasema, tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Ehe. Ehe. Tazama anafanyaje? Na nini? Kufanyaje? Ehe. Yesu anapokuja anakuja kulipa watu ujira wao. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17, maandiko matakatifu yanasemaje?
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
4:14, 6 na 17.
4:16 na 17, maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza
Bwana mwenyewe. Ehe. Ehe. Na nini? Ehe. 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 Waliokufa katika Kristo. Bwana atashuka kutoka wapi?
kutoka mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo anaposhuka anakuja duniani, na anapokuja duniani anakuja kuwafufua. Kwa hiyo Biblia inaendelea kufafanulia kwamba wafu wanapokuwa wanakufa wako duniani, hawako mbinguni. Haleluya!
Amen.
Na anapokuja kufufua inakuwaje?
Mstari wa 17 anasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Ndiyo, sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa. Oho, tufanyeje? Aha, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba kumbe Yesu atakuja kutoka mbinguni na atakuja kuwachukua wanadamu akiwa duniani.
Amen.
Sasa Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 51 na 53 unasemaje?
Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50
Mstari ule wa Korinto wa kwanza 15 mstari wa 51 hadi 53. Biblia inasemaje?
Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 51 na 53.
Ehe.
Maandiko matakatifu yanasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Ehe. Ndio. Hatutalala sote, wote tutabadilika. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Oho. Yesu atakuja kutufufua. Rafiki yangu, nikupatia habari njema ya kwamba siku zinakuja, na kwa sasa siku hizo zinakuja, Yesu Kristo atakuja kuwafufua waliolala mavumbini, waliolala duniani.
Amen.
Yesu atakuja. Ndio maana Biblia inatuambia anapokuja atupeleke kwake. Ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na mimi na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia, maana kama akienda atakuja kutuchukua alipo yeye na sisi tuwepo.
Amen. Amen.
Rafiki yangu mpendwa, tunaposoma kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 6, nataka kukupendekezea jambo la pekee. Na kupendekezea jambo la pekee. Na kupendekezea jambo la pekee. Karibu.
Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, huo ndio ufufuo wa kwanza.
Ndio. Yanasemaje? Ndio.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Ndio. Ehe.
Juu ya hayo mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Ehe. Aha. Ehe. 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 Hiyo miaka 1000. Rafiki yangu, Yesu anapokuja anatarajia mimi na wewe tupate nafasi ya kufufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza ni ufufuo ambao utakuwa kwa ajili ya watakatifu wa Bwana ambao kiukweli walikufa katika kweli. Na anapokuwa anakufa Yesu anapokuja kuwafufua. Lakini ukweli ni kwamba ikiwa hautakubaliana na maneno ya Yesu Kristo, oh rafiki yangu, utapoteza nafasi yako. Kwa nini usimpatie Yesu maisha yako? Kwa nini usimpatie Yesu nafasi hii? Biblia iko wazi, iko wazi kwa ajili ya kwenda kujifunza kile ambacho ni cha ukweli, kile ambacho ni cha ukweli. Na kitabu kile cha Ufunuo 20 fungu la 6 anasemaje? Tumeshakisoma kile kitabu. Na hivyo Yesu atakuja kufanya kitu cha pekee. Biblia anasema hivi, 21 fungu la 4 kwanza, anasema naye atafuta kila chozi anapokuja katika macho yao, wala mauti. Shetani ameleta mauti duniani, na kwa sababu mauti yamekuja, Yesu amesema anapokuja mauti yatakuwepo, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo. Kwa nini? Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ufunuo 20 fungu la 6 likatuambia mambo ambayo yako. Na kwa maneno kama hayo, rafiki yangu, unaposikia wimbo huu ukakubariki katika siku ya leo. Mpatie Yesu maisha yako baada ya kusikiza wimbo huu. Mungu akubariki sana.
Bwana Mungu kamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Pale pumzi ya Mungu inapotoweka, kumrudia Mungu aliyeitoa mwanadamu hurudi mavumbini, hata ndugu akilia, wala hanafahamu, anasubiri parapanda ya Mungu kwa ufufuo. Pale pumzi ya Mungu inapotoweka, kumrudia Mungu aliyeitoa mwanadamu hurudi mavumbini, hata ndugu akilia, wala hanafahamu, anasubiri parapanda ya Mungu kwa ufufuo. Mwanadamu akishakufa hajui kitu chochote, kumbukumbu zake zote zatoweka, Inapotoweka, kumrudia Mungu aliyeitoa mwanadamu, hurudi mavumbini, hata ndugu akilia, wala hanafahamu, anasubiri parapanda ya Mungu kwa ufufuo. Pale pumzi ya Mungu inapotoweka, kumrudia Mungu aliyeitoa mwanadamu, hurudi mavumbini, hata ndugu akilia, wala hanafahamu, anasubiri parapanda ya Mungu kwa ufufuo. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko na sauti ya malaika mkuu.
Na parapanda ya Mungu italia, nao waliokufa katika Kristo
Amen.
Waliokufa wako makaburini, hawaendi sehemu yoyote kama watu wanavyodhani. Hebu tuombe. Rafiki yangu Yesu, nakushukuru tena kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Nakushukuru kwa namna ambavyo umetukumbusha ya kwamba yale wanasema na wanadamu mengine ni ya uongo, ya kwamba wanadamu wanapokuwa na kufa wanaenda mbinguni. La hasha! Maandiko matakatifu yamekemea vikali ya kwamba mwanadamu anapokuwa na kufa anabaki duniani, na anabaki duniani anazikwa, anabaki kaburini na anasubiria parapanda yako itakapolia. Na wewe unapokuja utafufua watu wako. Na mimi ninaleta wezo mbele zako Mungu. Oh Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Kama yule mwizi msalabani alisema, Yesu nikumbuke, nami nikumbuke. Msikilizaji wangu msaidie nafasi ya kukumbuka anapokuwa duniani, anapoandaa maisha yake kwa ajili ya kukutana na wewe, aishi akikutegemea wewe. Ndio maana nimesema katika kitabu cha Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Na kwa nini wafe tangu sasa? Maana anasema matendo yao yafuatana nao. Ninaomba Mungu wangu, hata kama utaruhusu tulale leo, tulale leo, lakini tulale katika tumaini hilo bora, na tubaki tukutegemea wewe.
Amen.
Bariki msikilizaji wetu kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Msikilizaji wetu, Mungu akubariki. Ikiwa una swali, unahitaji kuombewa ama unahitaji kubatizwa, andika ujumbe katika namba 0623 370 370. Mungu akubariki, kwa na siku njema.
Twajiuliza, kifo nini kilitoka wapi? Kimetunyang'anya wapendwa wetu na kuwabeba. Kifo kibaya sana, kimewachukua wenye mipango mizuri sana na wenye busara. Twajiuliza, kifo nini kilitoka wapi? Kimetunyang'anya wapendwa wetu na kuwabeba. Kifo kibaya sana, kimewachukua wenye mipango mizuri sana na wenye busara. Tukijiswali kilitoka wapi, kilitokana na nini? Tunaambiwa tulikataa kuheshimu Mungu, kwani alikuwa ametuambia tusilile tunda lile ambalo mti wake ulikuwa katikati ya shamba, kwani alikuwa ametuambia tusilile tunda lile ambalo mti wake ulikuwa katikati ya shamba.